Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii msafara mkubwa wa wahamiaji kutoka Honduras ulikwama huko maeneo ya Guatemala na mpaka wa Mexico, wengi wao wakijaribu kufika hapa Marekani, lakini shida zilizowakuta njiani na mengi yaliyowakuta yaliyofanya baadhi yao kugeuza njia. Rais wa Marekani Donald Trump amezungumzia suala hili hali kadhalika. Hebu tuungane na mwenzangu BMJ Muridhi kwa taarifa kamili.
Wiki iliyopita msafara wa wahamiaji kutoka Amerika ya Kati uliendelea kusafiri kuelekea kaskazini mwa nchi hiyo kupitia kusini mwa Mexico, licha ya kuwa Mexico na Marekani walikuwa wakijiandaa kuzuia. Rais wa Marekani Donald Trump mwanzoni mwa wiki aliahidi kwamba ataanza kupunguza misaada kwa mataifa matatu ya Amerika ya Kati na kusema msafara unaoelekea Marekani kuwa ni janga la taifa. Msafara huo unaokadiriwa kuwa na watu wapatao 7,000 hadi 10,000, watu wanaokimbia ghasia na umaskini kwenye nchi zao, yamkini bado uko mbali na mpaka wa Marekani. Mexico inatarajiwa kutawanya msafara huo kabla ya kufika mpakani, wakitumia njia za urasimu na kuwataka wahamiaji hao kujiandikisha kwa maafisa ndio waweze kuwasilisha maombi yao ya hifadhi huko Mexico. Rais Donald Trump alikiri Jumanne kwamba licha ya kusema kwamba kuna watu wa Mashariki ya Kati kwenye msafara huo, hana ushahidi. Mhamiaji kutoka mji wa San Pedro Sula huko Honduras, Jose Luis Gonzalez alijibu kwa kusema,
Nataka kumwambia Rais Trump hapa kuna watu wazuri tu na wanyenyekevu wanaofanya kazi kwa bidii, watu wanaoweza kusaidia nchi. Wanatubagua kwa sababu ya umaskini, lakini sisi ni watu tunaotaka kufanya kazi.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alisisitiza msimamo mkali wa Rais Trump na kuwaambia wahamiaji kwamba kamwe hawataingia Marekani. Msafara huo ukiwa na wahamiaji zaidi kutoka Honduras wanaokimbia ghasia na umaskini nyumbani kwao, kwa sasa huko katika jimbo la Chiapas, kiasi cha kilomita 50 kaskazini mwa mpaka wa Guatemala. Mexico ambayo imekataa mapendekezo ya Rais Trump ya kugharamia ujenzi wa ukuta kati yake na Marekani, inajaribu kujiweka katikati baina ya kuonyesha kwamba inawaunga mkono wahamiaji wa Amerika ya Kati na wakati huo huo kuonyesha sera thabiti za kusimamia uhamiaji nchini humo.
Asante sana BMJ Muridhi. Na hapa Marekani kumekuwa na kitendawili kirefu kuhusu picha ya tangu miaka ya zamani ya wakati wa kudumaa kwa uchumi, ya picha moja ya wanaume 11 wakiwa wamekaa juu ya jengo refu huko New York wakila chakula. Picha hii ijulikanayo kama Lunch Atop a Skyscraper. Picha hii ina kitendawili kikubwa na mengi yamezungumzwa, lakini nini basi kitendawili chake na yapi yamepelekea picha hii kupigwa? Tuungane naye Harrison Kamau kwa taarifa kamili.
Ikiwa mojawapo ya picha maarufu sana hapa Marekani iliyopigwa karne ya 20, ilichapishwa mara ya kwanza kwenye gazeti ambalo halipo tena la New York Herald Tribune. Wafanyakazi hao 11 waliovaa nguo chafu na wasiogopa kifo wanaonekana wakila pamoja na kuvuta sigara bila kujali kuwa walikuwa kwenye nguzo ya ghorofa ya 69.
These 11 men sitting there having lunch,
Wanaume hawa 11 wanakula chakula cha mchana pamoja, bega kwa bega, wako futi 840 kutoka ardhini. Unafikiria wana vichaa? Je, ni kazi yao wanapenda sana? Kwa nini wapo hapa? Walifikaje mahali hapa? Je, watatokaje?
Sasa hivi Christine anaandika kitabu ambacho anatumai atafichua majina ya wajenzi wote 11 walioko kwenye picha hiyo.
they came down to New York City very early in when it began to construct steel.
Walikuja New York mapema mno wakati wa ujenzi wa ghorofa ndefu. Wakati walipoanza kutumia nguzo za vyuma vya ujenzi, walikuwa wenye ujasiri mkubwa. Hivyo walikuwa sehemu ya jengo hilo lilijengwa miaka ya 1920 na miaka ya 1930, wakati huo ambapo picha hizi zilipigwa.
Wakati baraza ya juu ya kutazama mji kwenye jengo la Rockefeller ilipofunguliwa mwaka wa 1933, hapo ndipo watalii walipata nafasi ya kujihisi jinsi ilivyokuwa kwa wajenzi hao pamoja na mtu aliyewapiga picha juu ya mji wa New York.
Asante sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo safi kabisa. Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Usikose ungana nasi tena wiki ijayo. Jina langu ni Sunday Shomari. Kwaherini.